Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.
Of course kuna jambo ambalo huwa najiuliza sana, hivi itakuwaje kama ukidate na mtu ambaye ana tabia za kishirikina ama zile tabia za kichawi, utaweza au itakuwa vipi kwako? Leo tunakwenda kufahamu. Lakini pia plate number hivi ni nini? Plate number ni namba za sahani au ni sahani za namba? Mimi sifahamu. Sawa, hii ni OSTV na hii ni OS Kitaa, show ambayo unaitazama sasa hivi inakuwa mzuka kinoma. Tupo Nyerere Square hapa na bado tunaendelea kupiga story pia na washikaji kadhaa ambao tuko nao hapa. Maswali yetu ni marahisi madogo, ukijibu tunaenda sawa, inakuwa uhakika zaidi, lakini wewe ndio unafahamu majibu ya maswali yao. So twenzetu, kuna wanetu wako pale, kwa tukapiga nao story, alafu itakuwa mpango mzima. Tembea na mimi, maisha yanaendaje?
Man. Ah, maisha fresh.
Umefunga?
Ah, uhakika babu, si unajua Kwaresima hii.
Sawa bana, sawa. Hii ni OS Kitaa. Of course mimi ni Twalib TZ, sijui unaitwa nani?
Mimi naitwa Yusufu.
Unaitwa Yusufu.
Yusufu.
Sawa, haina noma. Sasa Yusufu bana, mimi nina swali jepesi sana kwa ajili yako ambayo nataka nikuulize. Unajua sasa hivi kuna changamoto nyingi sana.
Kweli.
Kwanza umeoa baba?
Ah, niko single.
Upo single? Haina noma. Lakini na imani unaweza ukawa hata una mpenzi kidogo.
Ni naye.
Si ndio? Hivi utafanyaje kama ukigundua mpenzi wako ni mchawi?
Nikigundua mke wangu au mpenzi wangu ni mchawi, hapo itabidi nifanye maamuzi ya haraka, maana itabidi na mimi kwanza nikajigange ili nijue alivyokuwa na ananichawia mimi au anawachawia wengine. Maana unajua sisi, yani kwa sisi wa Afrika asili yetu ni mitishamba. Kwa hiyo uchawi hivyo vitu vipo, ila na wewe lazima uwe una kinga kidogo, huenda kawa na kuloga wewe.
Ukigundua mpenzi wako au ni mchawi, inabidi na wewe kidogo uende ukajiweke sawa ili usije ukapata athari. Yusufu kasema hivyo. Lakini na swali lingine dogo pia kwa ajili yake. Hivi plate number kwa Kiswahili ni nini?
Plate number. Plate number kwa Kiswahili ni namba za usajili.
Yeah.
Namba za usajili.
Plate number kwa Kiswahili ni namba za usajili. Wewe unaweza kuwa unafahamu vizuri, unaweza ukaacha comment hapo chini, plate number kwa Kiswahili ni nini? Mimi mwenyewe sijui plate number kwa Kiswahili ni nini. Tutaenda kuongea na mtu mwingine. Jina lako brother?
Kwa jina naitwa Juma Nyoso.
Anaitwa Juma Nyoso. Swali langu ni yale yale tu mawili. Hivi ukigundua kwamba mke wako ni mchawi, yani mara papo unagundua kwamba mke wako ni mchawi, wewe utachukua uamuzi gani?
Jambo la kwanza nikigundua mke wangu ni mchawi, kwa sababu kipindi cha kufunga ndoa huwa kuna utaratibu ambao huwa upo, kuna wale mashahidi na kuna wazazi. Kwa jambo la kwanza ambalo nitakalochukua ni kwenda kwa viongozi ambao walitusimamia kwenye ndoa na kuwaeleza, bwana, mke wangu ni mchawi. Kwa sababu unapotafuta uchawi, uchawi ni kitu ambacho ni cha kufikirika na kusadikika. Yaani huwezi ukajua kabisa uchawi hauonekani kwa macho. Kwa hiyo maana nakuwa nimehisia. Kwa hiyo nitakapoenda kuwauliza watu wazima, wao watanipa ushauri nini nifanye kunako hilo jambo.
Sasa je, vijana ambao mnachukua maamuzi yenu mnatoka wapi bwana? Ndoa zenu hazina wasimamizi. Swali lingine la pili. Plate number kwa Kiswahili ni nini?
Sasa plate number kwa Kiswahili naweza nisiwe na maana ya neno lenyewe kutafsiri neno kwa neno, lakini naweza nikazungumza kwa maana ya jumla. Maana ya jumla ya plate number ni namba za usajili ambazo zinapatikana kwenye vyombo vya moto. Kwa mfano gari, pikipiki, ya hivyo.
Sawa, plate number kwa Kiswahili ni namba za usajili ambazo zinapatikana kwenye vyombo vya moto. Ili jibu ni sahihi ama sio sahihi, unaweza ukaacha comment pia hapo chini na ikawa mpango mzima. Twenzetu tukaongee na wana pia kuweza kufahamu nani ambaye anaweza kutupa maana halisi ya neno plate number kwa Kiswahili. Hii si lugha yetu bana. So kama vipi, twenzetu pamoja. Okay, sawa. Bado tupo Nyerere Square hapa Dodoma hiyo mwanangu, au sio? Tunaendelea na OS Kitaa kama kawa. Mimi ni Twalib TZ, nyuma ya kamera pale Dante, uhakika ni mwingi zaidi bana. Nikicheki hivi naona hapa watu wanaendelea kupiga piga picha, tuone kati zetu tukazungumza nao. Jamani, habari zenu jamani?
Nzuri.
Salama.
Salama.
Haya, hii ni OSTV, uko na nyinyi hapa sasa hivi. Sio tungeweza kuongea kidogo tama mama sasa tuzungumze hivi kidogo. Naona mama hapa yuko sio ndo na binti na nani, mtatuambia vizuri jamani. Salama lakini.
Salama.
Mama, shikamoo.
Marahaba.
Asante. Nilikuwa nataka nikuulize swali moja. Una watoto?
Ndio.
Una watoto eh?
Mhm.
Sasa hivi kuna tabia ambazo zimezuka kwa watoto wadogo wadogo, wanajihusisha kwenye masuala ya ulevi na masuala ya kuvuta bangi. Wewe kama mama ambaye una watoto, swala hili unalizungumziaje?
Swala hilo lipo, lakini kikubwa ni kuongea na watoto wetu, kuonya hizo tabia mbaya. Kwa sababu mimi pia binafsi sipendi mwanangu awe hivyo, lakini kikubwa watoto wanatakiwa wajishughulishe, wafanye kazi. Watoto wakifanya kazi hawatajiingiza kwenye hayo mambo. Kabisa nachokiona ndio hicho.
Sawa. Watoto wakifanya kazi hawawezi kujishughulisha na mambo kama hayo, ulevi, tabia zisizofaa, haifai. Sasa tunakuja kwenye yale maswali yetu yale kidogo ya kumchangamsha changamsha mama hapa, kama anaweza akatujibu pale. Hivi mama, na imani utakuwa na baba.
Baba ameshatangulia mbele za haki.
Oh, pole sana. Pole sana. Hivi kwa mfano kipindi chako labda wakati huo ndo uko na baba. Sawa eh? Tuchukulie mfano, sisemi ndo hivyo, lakini hivi ingetokea ukapata jaribu, tunasema jaribu, ukagundua kwamba mumeo ana tabia za kishirikina au ana tabia za kichawi, ungechukua uamuzi gani?
Ningemwombea, ningefanya maombi atoke kwenye hilo ambalo sio jambo zuri kabisa.
Ungemwombea,
Ningemwombea atoke kwenye hayo mambo.
alafu baada ya hapo ungedai talaka.
Si au maamuzi sasa atakuwa kama atabadilika sasa, asipobadilika niko tayari kumwacha.
Okay, sawa. Swali la mwisho dogo tu kwa ajili yako. Na imani utakuwa umewahi kusikia neno plate number. Hivi maana yake nini kwa Kiswahili?
Plate number. Sijui nielezeje.
Hilo swali gumu kidogo.
Nafuatwa.
Okay, sawa. Lakini swali moja tu la mwisho kabla hujaondoka. Kama ingekuwa ni wewe unapata tatizo kama una mfano unapata tatizo unagundua kwamba mume wako ni mshirikina, ni mchawi, wewe ungefanyaje?
Mshirikina afu mchawi. Afu mwanzoni nilikuwa sijui hiyo tabia yake, baadaye nikajua. Mimi ningemwacha.
Sio ungemwombea aache?
Yaani mimi ningemwacha. Yaani mimi kama mimi maamuzi yangu ningemwacha.
Asante.
Haya, fresh.
Ukigundua mpenzi wako mshirikina, kwa ushauri wa dada hapa, ni bora umwache tu. Sasa mimi nitamwombea msamaha gani? Twenzetu, hii ni OS Kitaa, mimi ni Twalib TZ. Tuendelea kuzungumza na wana kitaa na inakuwa mpango mzima. Dada, mambo?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Teddy, umependeza.
Asante.
Kama muona. Hivi Teddy, mfano ukigundua kwamba boyfriend wako ni mchawi, utafanyaje?
Nitamwacha maana mimi mwenyewe sipendi wachawi.
Utamwacha? Sio muombe.
Nitamwacha afu kunaendelea kuombea lakini sitaweza kuwa naye tena.
Huwezi kuwa naye tena. Sawa. Nadhani ushakusikia kitu kinaitwa plate number.
Namba za kwenye gari zile.
Za wapi?
Zile zinatambulisha gari namba gani? I don't know. Nitadanganya.
Sawa. Hii Kiswahili. Sasa Teddy anasema hajui, mimi nitafanyaje? Ndio hivyo. Hii ni OS Kitaa, endelea kufuatilia. Tunaendelea kuzungumza na watu. Wewe unaijua plate number ni nini? Weka hapo kwenye comment, andika plate number kwa Kiswahili ni nini? Mimi na Teddy hapa wenyewe hatufahamu. OS Kitaa ndo show na hii ni OSTV popote pale ulipo na tupate na kwa fresh kinoma. Sasa hivi tunaye bidada hapa pia tutapiga naye story. Mambo?
Poa.
Naitwa Twalib, wewe?
Sekela.
Anaitwa Sekela. Hivi Sekela, mfano ukigundua kwamba boyfriend wako ni mchawi utafanyaje?
Namwacha.
Hasa kwa nini unamwacha baadaye inabidi hata umuombee nini?
Sasa baada ya kuwamwacha sasa ndo naanza process nyingine nimsaidie aje. Lakini
Yaani unamwacha kwanza afu ndo unawaza utamsaidiaje jamani?
yani kwanza na yeye akishajua kwa na mimi nimegundua hicho kitu. Yani process ya kwanza, yani hatua ya kwanza ni yani mnaachana kwanza. Kama mnapendana kweli mtarudiana, lakini baada ya kurekebisha mambo kwa sawa.
Maana ukiwa mchawi utaachwa bwana na Sekela. Lakini na swali lingine pia kwa ajili yako. Hivi ushakusikia kitu inaitwa plate number?
Yeah, nishasikia.
Ushawahi kujiuliza Kiswahili chake ni nini?
Kwa Kiswahili? Mimi najua hivyo. Hapana.
Hujui yani.
Sema yani plate number mimi ninavyofahamu ni nani? Yani nafahamu hivyo hivyo, yani kwa Kiswahili.
Ni plate number. Si namba inapatikana pale kwenye kibini ya gari.
Ndio, lakini sasa Kiswahili chake yani ile moja kwa moja nafahamu tu plate number, namba ile pale basi hivyo.
Ni kwenye kibini, kwenye lenta ya gari.
Mimi ninavyojua nyuma ya gari.
Nyuma ya gari. Ndio kwenye lenta pale.
Hapo hapo.
Bana, plate number inapatikana kwenye lenta ya gari. Kwa hiyo lakini Kiswahili chake tu ndo hatujui. Okay, sawa. Hii ilikuwa ni OS Kitaa ya OSTV kama kawa Twalib TZ hapa namaliza kama hivyo, na kazi imekuwa kazi mara baada ya kukutana na wafanyakazi imekuwa mzuka kinoma. Leo tumeweza kutafuta maana ya plate number, hatujaipata, lakini wewe unaweza kutusaidia pia. Lakini tumeweza kujiuliza hivi, kwa mfano unakutana na mwenza ambaye ni mchawi, unafanyaje? Unaweza ukaacha komenti yako pia. Kumbuka hii ni OSTV Tanzania, so unaweza ukalike, ukashare, alafu ukasubscribe channel hii ili uweze kufahamu mambo mengi kinoma ambayo tutakuwa tunakuletea hapa. OS Kitaa nyingine tena itakuja muda mwingine, so endelea kustick around, mambo yatakuwa fresh kinoma. Mimi Twalib TZ kwa sasa nakwambia I salute you, bye bye.
Asante kwa kutazama OSTV.